Je, unataka mapenzi yakuue? Hizi hapa ni mbinu 9. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Mapenzi hayana sumu lakini yanaua. Mapenzi hayana mikono lakini yananyonga. Mapenzi hayana bomu lakini yanalipua. Mapenzi hayana meno lakini yanang'ata zaidi ya meno. Sasa ngoja nikuonyeshe mbinu 9 zitakazochangia kufa kwako haraka unapoyaparamia mapenzi. Mbinu ya kwanza. Ukitaka kuwahi kufa, ingia kwenye mapenzi bila hela. Umeachwa kwa sababu huna hela, halafu unakwenda kutafuta mwingine ili akuache ufe badala ya kwenda kutafuta pesa kwanza. Miliki pesa kwanza kabla kumiliki mwanamke. Habari za niko tayari kufa kwa ajili yako waache wanajeshi. Mtoto wa watu wanataka hela zako sio kifo chako. Siku akichoka saundi zako za kunamisha na sikilizia, ujue ndio saa ya kufa kwako amina. Halafu kama huna pesa, hata ndoto unazoota zinakosa mpangilio, unaota uko kisimani, mara kisima kinabadilika kinakuwa banda la kuku. Mara kuku anabadilika na kuwa nyoka, wanaanza kukukimbiza wakuue, ili mradi tu uteseke hapa duniani. Mbinu ya pili. Ukitaka kufa mapema, tafuta sifa za kubadilisha mademu. Au tuseme piskali kama wasemavyo watoto mjini. Ni kweli vijana wenzako watakusifu kwa kula vingi vinono, lakini kumbuka, ipo siku nesi pia atakusifu kwa kumaliza kikombe cha uji bila kutapika. Sikutishi, maana mtu mzima hatishiwi nyau. Lakini kumbuka mie sio nyau, mie ni mtu mzima, oh, shauri zako. Mbinu ya tatu. Ukitaka kufa mapema kwenye mapenzi, tenda wema usubiri shukrani. Unamsaidia mtu vizuri tu halafu nasikia nasema, ama kweli nimeamini sura sio roho bwana. Hii ni sawa na kukuta mpenzi wako ameandika kwenye status yake, na kukubali sana handsome boy wangu, na wakati ukijiangalia wewe ni handsome moyoni na sio usoni. Hapo napo unapigwa. Mbinu ya nne. Ukitaka kufa mapema, jifanye doria wa mapenzi. Akisinzia iba simu yake ukasome vilivyomo. Kasheshe ni pale utakapokuta kafuta meseji zote, na wakati hadi mnaenda kulala alikuwa na chati. Kwa nini kazifuta? Hapo lazima moyo uteguke, maana kumuuliza kwa nini kafuta uwezi, si umemzengea? Hii inaitwa mwana kulifaindi mwana kulipata. Ulipoambiwa kila binadamu ana ukaribu na shetani na wewe ukiwemo ulitakiwa kuelewa. Sikiliza, kumuinda mpenzi wako ni sawa na kutafuta inze kwenye chakula, watajua umeshiba. Mbinu ya tano. Ukitaka kufa mapema fanya hivi. Kila unapomaliza kuongea na mpenzi wako siwahi kukata simu. Sikiliza kwanza naongea nini? Yale maneno nayoongea baada kukata simu ni ya muhimu sana katika kujua uhusiano wenu. Unamaliza kuongea naye unasikia, hili nalo kwa wivu, hadi linakera yani. Yaani linaniganda kama kupe na wakati kama ni kuibiwa linaibiwa tu. Hii sentesi lazima ikue. Halafu hii tabia sio kwenye mapenzi tu. Hata kwa washikaji zako ipo poa sana. Unamaliza kuongea naye unasikia, nilikuwa naongea na yule fala, fala gani tena, si Mudi? Kachezea maisha sasa anaanza kutusumbua. Hii sentesi lazima ikuvunje moyo. Mbinu ya sita. Ukitaka kuwahi kufa, ingia kwenye mahusiano na mtu anayependa kununa nuna. Huyu atakuwa kwa presha bure. Maana unambembeleza sinune kumbe naye kanuniwa na mpenzi wake. Yaani anakuja kwako na stresi, zikiisha narudi kwa aliyempa stresi. Huyu atakuchosha hasa kama anakununia kila mara. Ukiona hivyo ujue naye ananuniwa kila mara. Tena ana wapenzi wake wengi hapo uchomoki. Mbinu ya saba. Ukitaka kufa mapema, jenga tabia ya kuwasimulia jamaa zako udhaifu wa mpenzi wako kila mnapozinguana ukidhani watakuonea huruma. Hapo unachofanya sana ni kuwasaidia kukuibia mpenzi wako, maana watatumia udhaifu wake kama fursa ya kumnasa.
Wakikuibia ukajua lazima ufe, labda tu wewe uwe na tabia za kuiba vya watu. Mbinu ya 8. Ukitaka kufa mapema, changanya wivu na umaskini. Mchungaji Daniel Mgogo yeye anasema, kama una wivu achana na mabinti warembo, watakuwa kwa pressure. Katika hili hakuna cha mrembo wala cha nani. Unapokuwa maskini muombe Mungu akuondolee wivu, maana kila mpenzi wako akitoka moyo unalipuka na una hata nauli ya kumfuata. Akichelewa moyo unalipuka, maana humsaidii kwa chochote zaidi ya kumchosha. Meseji ikiingia tu moyo unalipuka. Hicho ni kifo. Mbinu ya 9. Ukitaka kufa mapema, jenga mazoea na wajinga. Ipo siku atakuvua nguo sokoni ufe. Uko na mama yako mjini halafu nasikia rafiki yako anakuita, "Oi Baraka, hujaacha tukula wa mama." Hii lazima ikuue. Wahenga wa Tunduru waliposema mkimbie mjinga uepuke shari, hawakuaga wajinga. Ukiwa na marafiki washenzi watano lazima uwe mshenzi wa sita. Show me your friend, I will tell you who you are. Habari njema ni kwamba kile kitabu cha ukombozi wa fikra tayari kimechapwa na kiko mtaani. Unaweza kujipatia nakala yako kutokea City Max Bookshop ya mjini Iringa kwa shilingi bukuteni tu au piga simu namba 0753 690907. Utumiwe popote ulipo duniani. Wako Mwalimu Denis Mpagaze, Muhenga wa karne 21. Na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.
Safirisha mzigo na Free Look.
Unasema?
Nasema hivi, kwa huduma zote za usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, watumie kampuni ya Free Look. Kuna sababu nyingi sana ya kwa nini uitumie Free Look katika mahitaji yako ya usafirishaji. Kwanza ni kwa sababu gharama zao ni nafuu, na pili, wanakusafirishia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa. Ndiyo, wanasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Ubelgiji, Holland, Australia na kwingineko popote pale duniani kuja nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo nyumbani Tanzania. Ikiwa unahitaji huduma ya kusafirishiwa vipuri vyote vya magari kama BMW, Mercedes-Benz, Audi, Opel, Land Rover, Volvo na kadhalika, au pengine kuagiza vifaa na mashine zote za ujenzi, mashine za kuchimbia visima kama driller, roller na bulldozer. Fika tu Free Look au wapigie kwa namba 0766833366 au 0672000142 au WhatsApp namba alama ya kujumlisha 4915213569129. Unaweza kuwapata kwenye peji zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @FreeLook.
Free Look, tunakusubiri kukuhudumia.